Gani kati ya malaika na pepo katika utendaji kazi?
Pepo wa aina gani?
Pepo hao wachafu.
Eh?
Au pepo.
Kwa Mungu anawafanya wao kuwa pepo wachafu.
Neno linasema hivyo, anafanya malaika zake kuwa pepo.
Amba tusome. Unajua unapotoa ujumbe wenye reference lazima waangalie ulipoanzia pakoje.
Amen. Amen.
Mimi ni mtume, naleta maarifa ya namna ya kutoka hicho kitu. Nini maana ya pepo? Pepo wachafu. Ukiona kama kuna pepo wachafu, maanake kuna pepo ambao sio wachafu, kuna walio wema na
Nao ni pepo.
Kwani pepo maana yake nini?
Tufahamu sasa.
Si ndo roho? Kama unaona wanakuambia chafu, maana yake kuna nyingine ni jema, lakini ni neno lile lile linalosimama katika malaika katika utendaji.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Kwa sababu tukumbuke mwanzo wa uasi, Mungu aliishi katika mbingu na malaika. Kwa katika uasi shetani aliondoka na malaika wale wanaofanana na yeye.
Amen.
Wale malaika wanaofanana na yeye, kwa sababu waliamua kuwa na tabia isiyo njema, waliitwa pepo wachafu.
Mm.
Maana ya pepo wachafu maanake ni wale malaika wanaotenda mambo yasiyompendeza Mungu, mambo ya ubaya, ila ni malaika. Ila kwa sababu ya tabia yao wamechomekewa, wamepewa jina lingine, wanaitwa pepo wachafu.
Mm.
Pepo lakini ni roho zile zile, ni malaika wale wale.
Wachafu.
Ndio maana kuna roho zilizo ambazo si chafu. Nachotaka tu kusemea lugha ya Kiswahili namna ilivyotafsiriwa humu, nao ndio shida.
Amen.
Hilo ningependa jamii na watu sisi tuweze kumjua Mungu vizuri kwa kutumia lugha.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Lugha yetu imekimbilia sana kusema pepo wachafu. Hebu soma hapo. Au pepo wachafu. Umesema ni 7.
Waibrania
Waebrania ngapi?
ni sura ya kwanza mstari wa 7.
Sura ya kwanza.
Mstari wa 7.
Na kuhusu malaika asema, awafanya malaika wake kuwa pepo. Awafanya malaika wake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto.
Kuwa pepo.
Lakini sio sasa pepo ni neno.